Kawaita. Nashukuru Mungu kwa wakati huu tena kutupa nafasi ili tukaweze kushare na wewe neno la Mungu, na naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Kabla tujasonga mahali popote, wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu na utukufu. Unastahili sifa, e mtakatifu wa takatifu, Jehova, hakuna aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo unayenisikiza, ninaamini ya kwamba Mungu anatenda mambo yaliyo mazuri, na siku hii ya leo kuna mambo nataka nishare na wewe, na kichwa cha ujumbe wa leo inasema kwamba inawezekana. Katika maisha yako inawezekana, kwa kazi yako inawezekana, kwa kila jambo ambalo unalifanya inawezekana katika maisha. Ninaamini ya kwamba watu wengi tunapitia hali nyingi, tunasukumana na maisha, lakini mwisho ya hayo yote Mungu anatenda jambo na anaendelea kutendea yaliyo makubwa. Kwa nini nimeanza kwa kusema kwamba inawezekana? Inawezekana tu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Wacha nisome neno la Mungu alafu tutakuwa tunasonga mbele. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wake ni wa 15. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wake wa 15. Maandiko anasema hivi: na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yeyote ambayo uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiayo. Wale watu wanakuchukia, nimependa ninene na wewe mpendwa, wale watu wanaokuchukia, neno la Mungu limesema kwamba watapepa mizigo yako kwa wakati mwingine. Nataka kuzungumza kuhusu maisha ya mwanadamu, na ninajua kwamba katika haya maisha ya mwanadamu Mungu anafanya kazi. Watu wengi wakati wamefeli katika maisha wameona kwamba ni mwisho wa kila jambo, lakini nimekuja kukuambia kwamba kufeli katika maisha yako sio mwisho. Ng'ang'ana, na hakika wakati unapong'ang'ana utafikiria hatima ya maisha yako. Kanuni ya mafanikio ni kufeli. Kama huna habari na unajaribu tena, kufeli na kujaribu tena itakusaidia kufikia mali ambapo hakika maisha yako yatasonga. Tafiti zinaonyesha kuwa mabilionea wengi ambao wamesonga, ukiwafata katika maisha yao utapata ya kwamba walijaribu wakishindwa, wakajaribu wakishindwa, na mwisho yao wakakuja wakafaulu. Ninaamini ya kwamba hata wewe katika maisha yako Mungu ataweza kukusaidia. Nataka nisungumuze kwa huyu mtu wa Mungu anaitwa Thomas Edison, mwanasayansi aliyefumbua taa ya umeme, yani bulb. Huyu mtu ukiangalia kwa asilimia zenye alifeli ni nyingi sana katika maisha yake. Alifeli mara ya kwanza mara 99 akiwa anajaribu na akishindwa, na mwisho wake saizi tuko na bulb ambazo tunatumikia, watu wengi wanazitumikia katika nyumba zao, lakini hawajui huyu mwenye aliifumbua alipita kwa changamoto za aina gani. Kuna huyu tena mchezaji ambaye anacheza mchezaji huyu mchezo huyu wa kikapu. Alipoulizwa swali siku moja akifanyiwa mahojiano, aliulizwa kwamba mbona wewe unapachika mapawa sana kila wakati, unafunga sana kwa wingi? Akasema, nilijifunza kwa kufeli mara nyingi, kwa sababu nilikosa kufunga mara nyingi na nikajifundisha tena kuweza kusifunga. Ninamaanisha nini mpendwa? Kwa kila kitu kenye unakifanya katika maisha yako, nataka uchitie moyo, nataka usimame na kuchitia bidii kwa kazi yoyote yenye unafanya, iwe ni duka, iwe ni hoteli, na kutia moyo kama mtumishi wa Mungu. Simama imara, jisukume katika jina la Yesu, naye Mungu atatenda yaliyo makubwa. Mungu atasimama na wewe, Mungu atakupigania na Mungu ataonekana katika maisha yako. Kila kenye unafanya, amini ya kwamba Mungu anatawala. Amini ya kwamba Mungu anakutengenezea njia. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiangalia maisha ya watu wenye wamepiga hatua, iwe ni huduma, wengi walianza chini ya mti, wengi walianza kwa mambo ambayo yani hata akikuelezea stori yake utapata kweli ni mambo ya ajabu sana, lakini Mungu akawasaidia wakafika mbali. Utaweza kuona watu wako kwenye viwango vikubwa, utaweza kuona watu wamefika kwenye yani viwango vya juu, lakini mwanzo wao mtoko, akikuhadithia utashangaa sana. Ndiposa nimekuja nikwambia ya kwamba hata wewe kuna mahali utaenda, naye Mungu atakufikisha mbali.
Kwa maana ukikuwa na tumaini kwa kila jambo ambalo unalifanya, utasonga mbali. Nataka nisungumuzie kwa rais wa sasa wa nchi ya Zambia. Huu rais wa Zambia anaitwa Hakainde Hichilema. Alijaribu na kushindwa zaidi ya mara 5 akiwa anatafuta hicho kiti, akaanguka. Lakini leo hii yuko kwenye ofisi. Kwa nini nakupa haya mafundisho? Nataka nikupatie haya mafundisho juu ya maisha ya mwanadamu. Ujue chochote kenye unafanya, hata kama kimekaa kikumi namna gani, kuna wakati kitafunguka tu na utaweza kusonga mbele na utaweza kupenya. Kwa hivyo kila kitu jaribu tena, kila kenye unafanya endelea kujaribu tena, na hakika Mungu ataweza kusaidia. Kwa hivyo naamini ya kwamba tunaendelea kubarikiwa, naye Mungu anaendelea kutenda yaliyo makubwa. Kuna huyu mtumishi wa Mungu ako katika nchi ya Marekani, anaitwa Abraham Lincoln. Lincoln yeye na familia yake, ukisoma kwenye vitabu vya historia vinatuambia mwaka 1816 alifukuzwa kwa nyumba yenye alikuwa amepangisha, amekotesha yeye na familia yake. Na tutakuwa tunaendelea kufuata historia ya huyu mtumishi wa Mungu ikusaidie mahali. Kwa nini nakupatia historia ya hawa watu waliofeli katika hatua ya kwanza na wakakuja wakafanikiwa? Kwa hivyo kila kitu kenye unakianza, mwanzo inakuanga na kasi ngumu sana. Itakusumbua, utaona unachoka, utaona kukata tamaa, utaona kuchelewa, lakini mwisho wako utaona ni mambo mazuri sana. Okay, tunapoendelea na mambo ya Abraham Lincoln, katika mwaka 1831 alianzisha biashara. Baada ya kuanza biashara, huyu mtu wa Mungu ikafeli, biashara ikamkataa. Katika mwaka 1832 alijaribu kugombea ubunge, pia akafeli. Mwaka 1832 alifukuzwa kazi, akaomba kujiunga na chuo cha kusomea sheria, akakataliwa. Yaani kila kitu alijaribu, lakini tutaendelea kuangalia tukisonga mbele, utakuwa unaona ya kwamba mwisho yake iko na majibu mazuri sana katika maisha. Kwa hivyo mimi kama mtumishi wa Mungu nimejifunza nini? Wakati unafanya chochote, hiyo kazi yenye unafanya, iwe ya utuma, iwe ya biashara, na kuomba uwe na moyo wa kuvumilia na kujaribu tena. Nataka ujaribu tena na ujaribu tena na ujaribu tena. Utaweza kuwa ni mtu ya hoteli, aidha ulete maziwa yote yakaharibike, ulete vyakula pengine upike, customer wakose kuvila vikaharibika, mpaka uone kwamba kesho sitafungua. Lakini nataka nikwambie mpendwa, ni vizuri kuvumilia, naye Mungu atatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoendelea kujifunza kwa huyu mtumishi wa Mungu, tunaona ya kwamba aliendelea kuchikaza kwa maisha, aliendelea kung'ang'ana katika maisha, aliendelea kusimama katika maisha, naye Mungu akaja akafanya kazi juu ya maisha yake, naye Mungu akaja akasimama kwa kila hali ambayo alikuwa anakifanya. Kwa hivyo wakati alifeli kwa biashara, hakukata tamaa. Katika mwaka 1833 alikopa pesa kwa rafiki yake ili aanzishe biashara. Pia hiyo biashara ikafeli. Sijui kama ni wewe ungeamua namna gani. Ikafeli. Ndani ya mwaka mmoja alifilisika na kupoteza kila kitu. Na hiyo pesa ameomba mtu. Najua kuna mtu ananitazama, aidha umechukua loan, kuna vitu pengine umevikimbia kwa rafiki akakusaidia hela. Nimetaka tu nikupe hii ujumbe ujue kwamba katika safari ya maisha mwanadamu anapita kwenye changamoto, na maisha ni mitihani. Maisha ni mitihani mpendwa. Kuna vitu vingine tunapita tu ni mitihani, lakini Mungu wetu ataweza kutenda jambo lililo ngumu kwa wanadamu, lakini kwake liwe rahisi, na ukaweza kupata ya kwamba umefanikiwa katika jina la Yesu. Kwenye hii hatua ya kwanza, naomba niombe na wewe, maana tunaendelea na najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Kibali ni chako na nguvu ni zako. Natangaza neema na utukufu. Naomba kwa ajili ya huyu mtumishi wako akawe na tumaini katika maisha, asikate tamaa katika maisha yake, asimame Kwenye imani na akatetee maisha yake. Asante kwa maana umetenda yaliyo makubwa, maana wewe ni wa ajabu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen.